Hey, what's up? Mambo vipi? Naitwa Talent. Welcome back to my YouTube channel. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo nilimix vocal zangu na nilitumia nini, kwa nini na kwa sababu gani na ikanipa matokeo gani. So don't go anywhere na uelewe namna gani ambavyo mambo yanaenda. Kwa hiyo vocal yetu baada ya kumix ilisikika kama hivi.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo, watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo, leo tupo tagi toshkaje, kuna matata ikipanda midadi, ukileta shopu na chapa waka waka.
So that was the best actual vocal, jinsi ambavyo inakuwa inasikika, kwa sababu inakuwa ipo ina sound vizuri, iko balanced na ina sound professional kabisa. Japo sijaunga mkasikia vizuri, lakini nimejikuta tu nimepata mizuka. Sasa hivi ni usiku, nikaona naweza nikaelezea hiki kitu na watu wakajifunza bila tatizo lolote. So first of all, katika vocal yangu nitazima vitu vyote na nitaanza kuelezea kitu kimoja baada ya kingine, kwa nini nilitumia na kilifanya kazi gani, okay, na kazi yake ni nini. So tazima hizi kila kitu, marivebu manini, itwende sawa. Kitu cha kwanza nilitumia ni compressor. Kama ambavyo unajua compressor zipo za aina nyingi sana, lakini mimi nilitumia hii hapa, na hii yani nilitumia kwa ajili ya kucontrol zile dynamic za vocal zangu, yani zile maneno ya piki za juu. Kwa kama ukisikiliza hapa utaangalia jinsi ambavyo inakuwa ina compress, okay.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo, watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo.
So kama ambavyo unaona ako kamshale kanakuwa hakachezi sana, kwa sababu unapokuwa unafanya compression hakikisha huo mshale wako wa compressor yote ule inakuwa haichezi sana.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo, watoto wakali wote.
Kwa hiyo point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba i compress lakini si over compress, ili tuzidi kupata ile original vocal ya msanii kwa sababu ile natural ya msanii lazima ibaki. Kwa unapokuwa haya madudu unapokuwa una over, mwisho siku unakuwa upati ile original vocal ya msanii, na watu wengi ndio wanakuwa wanafanya hivyo, mwisho siku wanakuwa wanakosea na vocal zao zinakuwa sound vizuri. Kwa hakikisha kwamba unapokuwa una compress compressor yako, hata kama umetumia moja, basi hakikisha kwamba inakuwa haifanyi kazi kupitiliza, kwa sababu mwisho wa siku itakupa matokeo ambayo yanakuwa sio mazuri. Kwa hakikisha kwamba ako kamshale kanakuwa hakachezi sana.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo, watoto wakali wote ndo
Okay, kitu kingine nikatumia tena compressor ya pili hii hapa, lakini hii pia nilikuwa nimeamua hii nayo pia ikawa imenisaidia katika kubalance vile vile zile piki za vocal yangu, kwa sababu still bado anahitaji kupata msawazo mzuri wa vocal yangu. Kwa hiyo nilikuwa na make sure kwamba napata ile piki nzuri. Kwa hiyo nayo pia sikuicompress sana, nikahakikisha kwamba ako kamshale kanakuwa kacheze sana.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo, watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo.
Ya, kwa hiyo maanangu nini? Maanangu ni kwamba unapokuwa unatumia compressor moja kuifanya yani ikupe matokeo ya kuridhika, maanake unakuwa unaiforce kufanya kazi kubwa ambayo ilikuwa haiwezi. Actually usipende kutumia plugin moja katika kufanyia kukupa matokeo makubwa unayoyataka, kwa sababu plugin zimetengenezwa ni nyingi sana na unaweza ukazitumia hizo katika kukupa matokeo mazuri. Kwa hiyo make sure unakuwa haubebanishi plugin moja kuifanya ifanye kazi kubwa, lazima izidiwe, na mwisho siku utaona mbona kama vocal yangu haikai? Ni kwa sababu umetumia kitu kimoja na kinafanya kila kitu, kina compress, kina boost, kinafanya nini, mwisho siku utapata quality ya vocal. Kwa hiyo mimi nilitumia hii ya kwanza, nilitumia hii ya kwanza nyeusi kwa ajili Ya kucontrol zile piki za sauti yangu, na hakuna ambacho nilikuwa nimefanya zaidi ya kunyonga tu hii batani, kwa sababu kuna compressor zingine hazitaki mambo mengi. Unaona kama hii unanyonga tu hii batani ya hii hapa basi, na mwisho wa siku unakuwa tayari umesha compress. Kwa kama utakuwa unahitaji compressor kama hizi, unaweza tukawasiliana nikakupatia. Okay, kwa hiyo nayo compressor yangu nyingine ni hivyo hivyo kama unavyoona kuna vitu viwili tu, na kilichotumika hapa ni kunyonga tu hii upande wa peak reduction kama ambavyo unaona hapo kuna upande wa peak reduction hapo palipoandikwa. Hizo ni peak za zile sauti za juu ambazo zitakazokuwa zinazidi, basi hiyo ndio inakuwa inafanya nini? Compression ndio maana yake. Kwa hiyo tukisikiza zote kwa pamoja zinakuwa zinaenda hivi.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
So kwa hiyo ikawa ni compressor ya kwanza na hii ikawa nimetumia compressor ya pili. So nikatumia tena compressor ya tatu kwa ajili ya kuboost kidogo, maana unapokuwa unafanya compression kuna chembe chembe za sauti zinakuwa zinapungua. Kwa hiyo nikatumia hii kuboost mpaka hiyo asi 2.5 kwa ajili ya kufanya vocal yangu irudi katika ile size ambayo nilikuwa nimeipoteza kupitia compression hizo mbili za mwanzo nilizokuwa nimezitumia. Kwa mwisho siku tukapata vocal kama hii.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
Kwenye beat.
Watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo. Yo tupo tagi, noshkaje kuna matata.
So hata kama nikizima vitu vyote, vocal yangu inakuwa inatoka kama hivi.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo. Watoto wakali
Nikiziwasha zote,
hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
umeona mambo yanakuwa ni bei. Alafu kingine nikaweka EQ hapa, so bonge moja la VST, bonge moja la EQ. Ni nzuri sana, kama utaipenda pia wasiliana na mimi utaweza kuipata. So ikawa na nimekata sehemu za low hizi kama unavyoona na kuboost sehemu za high. Mwisho wa siku tukapata kitu kama hiki.
Hatimaye usijali, one night
Ngoja solo, tuzime beat kidogo ili tusikie kazi ya hii hapa EQ.
hatimaye usijali, one night stand.
So nikazima.
Hatimaye usijali, one
Samahani kwa sauti kama usikii vizuri, kwa sababu saizi ni usiku sana, saa 8 saizi na dakika 3 ndo nafanya natengeneza hii tutorial muda huu. Kwa hiyo siwezi nikafungua sauti kubwa kwa sababu haikuwa rasmi, nimejikuta tu kama kuna mizuka nimepata, nikaona wanangu tupeane hiki kitu.
hatimaye usi hatimaye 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 usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
Kwa hiyo hii ni hapa nimezima, nikiwasha
Watoto wakali wote ndo.
Kama ambavyo naona ishakatakata midi uchafu nini, kwa hiyo mambo ni bei kabisa.
Hatimaye usijali,
Simu yenyewe inakaribia kuzima chaji hapa. Acha tuchomeke chaji kidogo ili somo letu lisije likakatika. Lisikatike hata kwa nini. Zidi kupeana madini hapa na wanangu. Fresh kabisa. Okay, so hiyo ndio EQ ambayo nilitumia. Sometimes kama producer lazima ujiongeze, utumie vitu kidogo ambavyo vina quality, kwa sababu vitu vyenye quality viko vingi. Kwa hiyo jaribu kuwa mpekuzi. Kama unaona mambo yanakuwa mengi, wasiliana na Talent, utapata zaga kama hizi hapa.
hatimaye usijali, one night
Kitu kingine ilikuwa nimetumia OTT. So hii ni kama multiband compressor. Yeah. So hiyo yote ni ku bring character katika vocal yangu, ku bring life. Ngoja niongeze sauti utajua kazi yake.
hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
Umeona eh?
Watoto wakali wote ndo ingeni ndani.
Kwa hiyo hii ni kama compressor, lakini tunaweka kidogo kwa ajili ya kuleta ladha katika vocal yetu. Kwa hiyo tumetumia kama 1% tu. Yaani hivi vitu vidogo vidogo unavyoviona ukija kufanya mastering vinakuwa sio vidogo tena, vinakuwa ni vitu vikubwa. Kwa hiyo unapaswa kuelewa. Sasa usijaze vitu vikubwa katika vocal zako wakati bado una safari nyingine ya kuja kufanya mambo ya mastering huko utachemka.
Hatimaye usijali,
Kwa hiyo ikiwa full inakuwa inalia hivyo, lakini mimi nimeweka 1% tu. Hiyo hapo. Unaona bana, 1% tu. Kwa hiyo tukiachia na beat yetu hapa tunapata kitu kama hichi.
hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali yo, watoto wakali wote njoo ingeni ndani yo. Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali yo, watoto wakali wote njoo ingeni ndani yo. Leo tupo tagi, noshikaje kuna matata.
You see the vocal is good, everything is good. So baada ya hapo sasa nikaja nikatumia de-esser kwa ajili ya kukata sasa zile tss, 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 nini, nini, tss, tss, tss. So de-esser yangu natumia ndio hii. So nikakata kulingana na pale ambako mimi nilikuwa nimeona nimeridhika. Lakini pia kitu ambacho natakiwa uzingatie ni kwamba usikate zile tss, tss, tss na de-esser mpaka zisisikike. Yani zile ni muhimu kwa sababu ndio asili ya sauti ya mwanadamu. Kwa hiyo usizikate mpaka zikaisha zote, unakata lakini zinatakiwa zibaki kidogo. Okay?
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo.
Umeona kama hapo eh? Hapo kwenye one stay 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 pako pale stay ndio unaona hapo kuna peak. Kwa pale kwenye peak maana yake hizi ndio zinakuwa zinakatwa.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali yo, watoto wakali wote njoo.
Yeah, so that was good, perfect. And kitu cha mwisho ilikuwa ni hii. Eti kitu cha mwisho. Kitu kinachofuata ilikuwa ni hii hapa. Sile napenda sana kuitumia. Na kama ambavyo unaona hapa nimeitumia kwenye sehemu ya kukata base ya vocal yangu kidogo hapa, nikaikata kidogo, sio sana kwa sababu ukikata sana ka vocal kanakuwa kanasikika kama simu. Kwa hiyo nikakata kidogo tu kama ambavyo unaona hapa. Ya kidogo sana. Then baada hapo nikaja kutumia kwenye upande wa delay hapa, kama unaona delay yangu nikaipunguza mpaka hapa. Then nikaja kutumia kwenye upande wa stereo pia kwa ajili ya kufanya vocal yangu iwe kushoto na kulia, kwa sababu hiyo inafanya pia vocal kuwa wide, kuwa kubwa na kuwa na punch. Ndio sehemu ambazo nimetumia. Okay. So tuendelee. Kwa hiyo baada ya kuweka hiyo tukapata kitu kama hichi.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali yo, watoto wakali wote njoo.
Okay, tayari kuna kitu kimeshaanza kueleka katika vocal yetu. Kitu kingine tena nikaja kuweka tena compressor tena nyingine, kwa sababu baada ya kufanya hivi vitu vyote nikawa sijalizika na punch ya vocal yangu. Kwa sababu vocal inabidi ikae mbele ya beat, huo ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo nikasema wacha niongeze kidogo vocal yangu ili kusudi iweze kukaa mbele ya beat. Nikatumia hii R compressor na ikanipa matokeo kama haya.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali yo,
Kwa hiyo nikizima, yes, vocal inakuwepo lakini inakuwa haiko punched, yani uipati mbele ya beat. Kwa hiyo vocal ikikaa mbele ya beat, mzee, hapo unakuwa umewin kama producer. Na vocal ikikaa nyuma ya beat au imekaa legelege lonyolonyo, basi kama producer unakuwa umefeli mazima.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali.
Unaona? Hiyo kwa nikaa nimeicompress kidogo sana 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 kwa ajili ya mimi tu nisaidie tu kupata tu punch tu basi, kidogo sana yani, kwa sababu huko juu tayari nilikuwa nimeshatumia compressor tatu. Kwa na hii nayo pia sikutaka tena kufanya vitu vingi, nitaka tu nisaidie kuniboostia vocal yangu basi.
Hatimaye usijali, one night
Kama ambavyo unaona hapa nimeboost hapa hiyo dB 3.2, ya nika compress kidogo hapo threshold na nini hataki kama ambavyo unaona. Yes.
hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye hali yo, usinde mbali.
Lakini pia unaweza ukapata matokeo mazuri kupitia hizi preset ambazo mimi nakuonyesha hapa. Unaweza ukazitumia na zikakusaidia wewe katika vocal yako, na utakuja kunipa matokeo mazuri kweli kweli. Sababu hizi plugin zote zipo na zinapatikana. Kama huna, make sure unawasiliana na mimi ili uweze kuzipata.
Sababu zingine ni za wave na zingine sio za wave, okay? Kitu kingine cha mwisho nikaa nimetumia hii Magma. Hii ni kwa ajili ya kunichangamshia vocal yangu, kwa sababu nyimbo hii ni ya kupati. Kwa hiyo hii nilitumia kwa ajili ya kuchangamsha vocal tu, basi kuleta ule ukali katika vocal.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo.
Kwa nayo nikawa sijaitumia, sijaiboost sana. Umeona bana, mambo ya kuboost sana sio mazuri. Na hii kazi yake nikiboost sana, sikia kazi yake inayofanya.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kali.
Umeona eh? Ya, kwa vocal inakuwa kali. So ile ukali maana yake mtu anakuwa anachangamka. Lakini hii itakuwa boost kidogo sana. Kwa sababu ikiwa kubwa sana inaweza kukuletea shida katika vocal yako.
Hatimaye usijali.
So na huku boost nika hii beast nikawa nimenyanyua kidogo kwenye upande wa beast.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo. Watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo. Leo tupo tagi, noshikaje kuna matata.
Okay, so kwenye upande huo tukawa tumemaliza. So tutakwenda katika upande wa group la effect ya reverb. So huko kwenye upande wa reverb, reverb zangu zimekaa kwenye send by the way, na nimetumia reverb mbili kwa ajili ya kupata punch ambayo mimi nakuwa naitaka. Okay, nimetumia hii Valhalla, reverb nzuri sana. Kama una make sure sana mimi kusudi uweze kuipata mapema haraka iwezekanavyo. Okay, na hii nimeiweka, sikuigusa, sikuifanya chochote kile, wala kuiseti kwenye kitu chochote kile, nikaiacha kama ilivyo, sijaisaidi cheni, sijafanya nini, kaacha kama ilivyo, na nikatumia reverb nyingine tena hii ya pili. Kwa unaweza kutumia reverb mbili wazee, usikalili kutumia reverb moja tu. Unaweza kutumia reverb moja na isikupe matokeo uliokuwa unataka. Kwa nikatumia na hii reverb ya pili, nayo sikuiseti chochote, nikaiacha kama ilivyo. Kwa nikaja tu kuhakikisha kwamba hapa napata msawazo ambao mimi nakuwa na ufanyaje, nakuwa na utaka. Kwa hiyo huku ndo ambako imekaa send yetu kama ambavyo unaona. Reverb ya kwanza nimesend mpaka 20.5 na reverb ya pili nimesend mpaka 24.5. Kwa hizi ukiziwasha hapa kwa pamoja, tukisolo kwanza vocal yetu, na maana tunapata hii hapa.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo. Watoto wakali wote ndo
Ya, kwa tukiachia kwenye beat.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali.
Sasa hapo itakuwa inategemeana na wewe mwenyewe unakuwa unataka reverb ya wingi kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa unaweza ukaongeza, unaweza ukapunguza kulingana na kuangalia muziki wako unatakaje.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo. Watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo. Leo tupo tagi, noshikaje kuna matata. Ikipanda midadi, ukileta shobu na chapa. One club, one club, two club, two club.
Unajua bana, siku zote kinachofanya beat na vocal viumane ni reverb wazee. Kwa hiyo sometimes reverb make sure kwamba unakuwa una uwezo wa kuiseti vizuri ili kusudi iweze kuishikana na beat, kwa sababu kama reverb haipo ya kutosha, basi vocal yako itakuwepo pembeni, beat itakuwepo pembeni. Kwa hiyo reverb ndio inafanya vitu vinaumana. Kwa hiyo make sure hapo unakuwa una play part nzuri.
Hatimaye usijali, one night stand kwa kila mwenye kalio, usinde mbali yo. Watoto wakali wote ndo ingeni ndani yo. Leo tupo tagi, noshikaje kuna matata. Ikipanda midadi, ukileta shobu na chapa. One club, one club, two club, two club.
So that was nice. That was nice. So kwenye upande wa chorus huku tutakuja kuelezea siku nyingine next time namna gani ambavyo tunaweza tukamix chorus yetu na ikakaa bie bie bie, au sio? Mimi naitwa Talent. Make sure una subscribe, like, comment na kushare. Mimi sina ziada, nakutakia kazi njema, mafanikio mema. Una shida Wasiliana na mimi kupitia namba 0719368745, na kama upo nje ya nchi hakikisha unaanza na 2 jumlisha 255 719 368745. Lakini pia kama unahitaji full installation ya programs, make sure unawasiliana na mimi ukiwa nchi yoyote ile, doesn't matter, utatumia program na video za maelekezo namna gani ambavyo unaweza kufanya installation. Kama upo Tanzania basi unataka nifike katika ofisi zako, make sure unawasiliana na mimi kupitia hizo namba ambazo ziko chini. Hope umenielewa katika hichi kidogo ambacho nimekuandalia leo. See you at the next video. Ciao.